Yes, hii ni Macho TV. Kule YouTube tunapatikana kama Macho Media. Bwana, mambo vipi? Salamu ndio kitu cha muhimu sana katika mazingira ya kibinadamu. Kwa hiyo kwanza nipende kukutolea salamu wewe ambaye unatazama channel yetu kwa wakati huu. Hii ni Macho TV. Kule YouTube tunapatikana kama Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Leo tumepita sehemu ambayo ilishawahi kuwasababishia watu kukosa ugali. Tumepita sehemu moja inaitwa Mkuyuni, iko katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro vijijini, na tumepita kituo cha afya cha Mkuyuni, kituo ambacho kilisababisha baadhi ya watu kufukuzwa kazi na wengine kupewa adhabu kutokana na kile ambacho wamekifanya. Na moja ya matukio ambayo wameyafanya ni kule kutengeneza mazingira ambayo ya ubadhilifu, kwa maana kwamba walipewa kazi ya kujenga jengo na liishe kwa wakati fulani, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufanikisha hilo. Na kama tulivyoona kwamba mwenyekiti ameweza kuelezea vizuri kabisa na kwa ustadi kwamba moja ya sababu ambayo ilisababisha watu waondolewe katika nafasi zao ni kuweka milango ambayo isiyo imara. Yaani milango ambayo ilikuwa inahitajika ni milango ya gharama kubwa sana, lakini wao wamebabaisha babaisha wakaweka milango ya gharama ndogo. Sasa leo tumepita kuangalia, je, tangu pale mheshimiwa waziri alipopita mpaka leo kuna jambo lolote ambalo limeendelea, aidha kama kuna wamerudi nyuma au wamesogea mbele. Lakini kwa maelezo ya mwenyekiti tunaona kabisa lile jambo ambalo linakusudiwa na serikali kuu kama vile ambavyo anahitaji mheshimiwa waziri mkuu wa nchi, sivyo ambavyo wale ambao wanatumwa hiyo kazi wanafanya. Kwa hiyo tumepita tukuoneshe namna gani ambavyo huku vijijini shughuli za kijamii, baadhi ya shughuli za kijamii haziendi vizuri. Na hii sio sababu ya serikali kuu, ni kwa sababu ya watendaji ambao wamepewa majukumu hayo.
Kwa jina naitwa Jema Bosu Mwinchumu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkuyuni. Lakini niseme tu kwamba karibuni sana watu wa media, na tulipokea ujio wenu kwa ajili ya kuangalia zile changamoto ambazo zinaikabili hiki kituo cha afya Mkuyuni ambacho aliwahi kufika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na aliwahi kutoa maelekezo katika milango na baadhi ya maeneo ambayo yalitakiwa yafanyiwe marekebisho, na alitoa tarehe maalum ili zoezi liwe limeshakamilika kwa wakati. Lakini kuanzia siku ile mpaka leo inaonyesha kwamba kituo bado hakijakamilika na changamoto bado ni nyingi ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo nilipita angalau niwaonyeshe kwamba sasa ifike sasa kwenye uongozi tena kujua kwamba ni jinsi gani ili zoezi litakamilika tena kwa wakati, kwa hali ambayo kwa sasa tunayo. Magonjwa ni mengi na milipuko mingi inatokea, lakini bila ufuatiliziaji na usimamizi bora, nina imani hatutaweza kupata vitu vilivyokuwa bora zaidi ambacho serikali inataraji na inatoa pesa nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora. Kwa hiyo hii ni milango ambayo ilikataliwa kwenye msafara wa waziri mkuu, ni milango hii na pamoja na ile pale, yote kwa ujumla. Lakini pia juzi ilipita kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya ambayo kwa sasa ndio inasimamia zoezi hili la umaliziaji wa haya majengo. Waliona hali ya milango ambayo kwa sasa walikubaliana nayo na yule mzabuni. Lakini pia kamati ya fedha ilisema kwamba yenyewe haijajiridhisha na haijaridhishwa na ile thamani ya fedha na vitu ambavyo vimewekwa katika majengo haya. Kwa hiyo niliomba tu kwamba pamoja na ushirikiano wenu kufuatilizia kujua kwamba ni jinsi gani kwa sasa hatua gani imefikia, ili wananchi wanapataje huduma kwa wakati na ile kama dhamira ya serikali vile inavyofikiri. Nikaona kwamba ni heri nikawapokea na ninyi pia muweze kutufikishia swala hili kwa viongozi wakuu ili wananchi waweze kupata huduma hizi kwa wakati. Changamoto ni nyingi kweli kweli, kwa sababu kwenye huduma za afya bado kumedorora, na kwenye upande wa miundombinu ya barabara kama vile mlivyoona magari yanakwama na wafanyabiashara wanashindwa kufanikiwa kufika kwa wakati na biashara zao kuwa zinafika kwa wakati na nyingine zikiozea manjiani. Lakini pia nilihitaji sasa angalau na ninyi mtufikishie kwenye mamlaka husika ili iweze kuona sasa inaweza kutumia mbinu gani Kuja kusukuma hili zoezi, kwa sababu kila siku tunaambiwa jengo litafunguliwa, jengo litafunguliwa, lakini mpaka sasa hakuna kinachoonesha kwamba jengo lina hata athari ya kufunguliwa. Kwa hiyo nimeona tu kwamba niwapokee na mtufikishie ujumbe huu kwa viongozi kwamba hali sasa inazidi kuwa ya slow sana. Kwa hiyo niombe tu mamlaka husika yahimize, na ile kamati ya fedha ya halmashauri ambayo ilifika hapa na iliweza kuangalia ile milango, wakasema kwamba sio milango ambayo pia waliokubaliana kutokana na ile value of money, thamani ya fedha waliokuwa wamepatana na milango ambayo tayari pale ndani iliwekwa, walishauri sisi tukiwepo kama viongozi wa serikali ya kijiji kwamba sio stahiki. Lakini pia aliwahi kuja mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo, alikwenda na akaona hiyo milango inaonyesha pia thamani ya fedha ambayo walioidhinisha na thamani ya milango iliyowekwa hailingani. Kwa hiyo tumeona kwamba kutokana na hili tuombe kwa Mheshimiwa Rais na uongozi mkuu wa nchi uweze kutusaidia. Wananchi bado tunahitajia na bado tuna hali ya kuhitaji. Kuhusu upande wa kituo cha afya nilikuwa na shauri ni hayo, na tungepita angalau nanyi muone kwamba huu mlango wa 350,000 je, uliowekwa una thamani ya fedha hizo, kabla ya kusubiri kwamba akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu au akaja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au akaja Mheshimiwa Rais au uongozi wote wa juu kuona na kukosoa, wakati vitu vinaonekana viko wazi. Kwa mujibu wa maelezo ambayo tumepokea kutoka kwa kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya, inasema kwamba makubaliano ambayo waliokubaliana na kandarasi ambaye amekabidhiwa kazi hii kwa sasa, kwamba angeweza kufunga milango kama hii, ambao mlango uko quality, uko safi na wenye thamani ya shilingi 300,000 na shilingi 50,000 kwa kila mlango. Lakini pia tukashtushwa baada ya kuona kwamba baada ya kuona milango kama hii, hatujui kwamba wana muongozo gani, lakini halmashauri kupitia mwenyekiti wa halmashauri na kamati ya fedha ya halmashauri ilisema wazi hapa kwamba hawakuweza kupokea baadhi ya milango kwa sababu milango iliyofungwa haiendani na thamani ya fedha ambayo waliokubaliana. Kuna milango tutakwenda kuiona haiko kama hii, ni milango ya ceiling board, ni plywood ambayo sasa huwezi kuilipa au kuchukua fedha ya serikali kulipa mlango mmoja wa plywood kwa shilingi 350,000. Ni kitu ambacho kimsingi hakikubaliki, ni fedha ya wananchi, inatakiwa ithaminiwe. Milango ambayo tulikuwa tumetaraji kwamba kuiona itakiwa hiyo milango sampuli hii. Mabosi, habari vipi? Lakini pia kwa sababu tunao wataalamu na kamati ya fedha ilisema itajadiliana na hilo na hii timu, kwa vifaa ambavyo tayari vimeshafungwa ni hivi kama vile tunavyoona, lakini shida nimeiona na nilichotia wasiwasi sasa baada ya kuona kwamba kamati ya fedha inatuzungumzia kwamba haikuzungumzia kuhusu milango hii ya plywood ambayo imefungwa. Kwa hiyo sasa tumeona tu kwamba kuliko kuchelewa mpaka waje viongozi wakubwa ndio waone, tumeshauri kwamba macho nayo mengine yaone na taarifa zifike na wahusika warekebishe, kwa sababu hii itabaki ni ya wana Mkuyuni. Tukiiacha leo thamani ya fedha inatumika, maana yake tutakuwa hatukuwatendea haki wana Mkuyuni, kwa sababu ndio wanaofanyiwa huduma hii. Tunaona ndio hiyo kama hiyo, lakini wako katika hatua za umaliziaji. Tunashukuru kwa sababu wanakwenda kwa ari, lakini pia tumeona pia manpower sio toshelezi, hakuna nguvu kazi toshelezi. Sasa inayopelekea kuona kwamba lini sasa kituo kitafunguliwa. Kwa kutokana na maelezo ambayo aliyowahi kuyatoa mkuu hapa, waziri mkuu, ilitakiwa kituo hiki mwezi wa 11 kiwe kimefunguliwa, lakini mpaka sasa tunavyozungumza, huu ni mwezi wa 5, kesho tunaingia mwezi wa 6, bado kituo hakina dalili ya kufunguliwa. Hizi ndio changamoto ambazo tumeona kwamba wenzetu waweze kuzisukuma, kwamba mpaka lini Mkuyuni itasubiri hali ya kuwa wengine wanaendelea kutumia huduma hizi.